A group of fishermen from Ngomeni village in Magarini sub-county have accused the police of trying to aid a private developer in displacing them from their land. The more than 3,000 fishermen who are members of the Ngomeni Beach Management Unit BMU told journalists that they were receiving threats from officers from the Criminal Investigation Department CID, who claim to be from Nairobi, that they should have vacated the area, the 5-piece acre land rather. Ahmed Farouk, who is the BMU chairman in the fishing angling site, said that his members had forced to probe any foreign person in visiting the area.
Ihakikishe ya kwamba sisi wametumaliza, wametuua, ndio ardhi waichukue kabisa. Bila hivyo hatuko tayari kusonga nyuma kuwatia watu ambao kwamba si haki yao ardhi yetu. Hii ni ardhi ambayo kwamba kuanzia mababu na mababu tukiinukia sisi, wao ndio wameimiliki, na hii si haki ya mtu mmoja, ni haki ya watu wengi sana, ni haki yetu sisi. Swali langu nawauliza hawa, waliitoa wapi ardhi hii wao?
Nani aliwapa?
Nani aliwapa? Na ikiwa kuna tofauti yoyote, maneno kotini, hatuna vita.
Sisi total deed hii ambayo kwamba tuko nayo hatukufoji, hatukufanya chochote, tumepewa na serikali. Maadamu ni serikali, basi sisi tuko radhi kupigania, kutetea haki yetu kisheria. Ardhi yenyewe kwa kweli, ardhi yenyewe ni eka 5 na niko na wavuvi more than 3000 ambao kwamba wako hapa kando na community wa Ngomeni. Wavuvi hao wana mabibi, wavuvi hao wana watoto, na kila kuna wenye kuuza samaki, wote wanafaidika hapa. Wavuvi wakitoka nje, wote wakija wanakaa sehemu kama hii. Watu wetu wakifa baharini, wote tunawashughulikia hapa. Leo wanataka kutupokonya, sisi tutaenda wapi? Tunalilia haki za binadamu, tunamlilia rais wetu aweze kuingilia kati mambo haya ili tuweze kuachiwa wananchi mali yetu.
There was drama in